Njimbo. Njimbo, usinitafute. Tutaenda wote au uende huko miezi 6 ukirudi nikute mimi mjamzito?
Ujauzito tena?
Ndio. Nijibu, tutaenda?
Tafanyaje mke wangu? Ishakuwa adabu.
Asante mume wangu. Maana nakupenda. Sasa unanipenda?
Nakupenda. Naweka mwana.
Asante. Nakupenda pia.
Wadogo. Ndugu yangu, shoga yangu, yani ninavyoziangalia hivi ninavyozitaka. Alafu bei shoga yangu. Ah, sisi tushazoea sana.
Zuu. Jamani Lili. Za masiku. Mbona umepotea hivyo?
Nipo shoga yangu.
Upo wapi shoga yangu mpaka nimekumisi?
Niko hapo kwa kakaangu.
Jamani, kakako gani mimi simjua?
Kakaangu na huyu ndio wifi yangu.
Jamani, mambo.
Poa, mzima.
Mzima. Ah, wapi tena unapokaa?
Nakaa hapo ndugu yangu. Twende basi ukapajue napokaa.
Sema nina haraka. Usifanye siku nyingine.
Hapo tu sio mbali.
Kwa unaweza kwenda kupaona.
Twende ukapaone napokaa.
Sawa basi haina shida, maana nilivyokumisi.
Twende. Shoga yangu, si nikwambia sikai mbali.
Ukae mbali.
Karibu basi ukae. Unapika? Basi mimi nitakuja kusonga ugali. Karibu shoga yangu.
Asante. Maana mimi sina hata story shoga yangu, naondoka.
Nzuri.
Nilikwambia nina haraka.
Sawa bwana, ungesubiria lakini tule.
Siku nyingine nitakuja, tutapika, tutakula, tutapiga story, ila kwa leo hapana.
Ndio uje kweli hivyo?
Ah, nakuja kweli shoga yangu, maana nilivyokumisi.
Ah, shoga yangu, lakini mimi hata sikusindikizi.
Haya, kwaheri.
Haya, poa.
Sasa nimewaita hapa jamani, mimi nimepata dharura kidogo. Najua mtaumia sana, lakini dharura yenyewe mimi nahitajika kusafiri, naelekea Kigoma.
Utakaa kwa muda gani?
Ndani ya miezi 6.
Miezi 6?
Njimbo, unaniacha tena kwa mara ya pili.
Njimbo, miezi 6 na hali ya Lilian itakuwaje?
Naelewa pande, kwa sababu hata mimi akili yangu haiko sawa, sielewi nishike lipi niache lipi.
Njimbo, mimi bila wewe siwezi na hii mimba. Nateseka Njimbo.
Naamini kabisa mpenzi wangu, ndani ya miezi 3 tu kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu hii kazi ambayo tunaenda kuifanya ndio kila kitu katika maisha yetu. Hii ndio inanifanyisha mimi nije kupangia chumba, nije kukununulia kila kitu cha ndani Lili.
Sawa, ila naomba utukumbuke kila wakati, kila saa na kila dakika Njimbo. Mimi nakuombea.
Pande, naamini kabisa namuacha Lili, ninaamini kuwa yupo katika mikono salama.
Okay, sawa.
Mzee Mzaa. Mzee Mzaa.
Naam, naam. Ah, Zuu.
Eh, baba.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Ah, baba, mimi nimekuja kuletea taarifa. Maana jana nimepata bahati ya kuonana na Lili.
Umekutana naye wapi?
Nimekutana naye hapo njiani, ila kwa bahati nzuri amenipeleka mpaka anapoishi.
Anaishi wapi?
Anaishi mtaa hapo wa Kikwayu, nyumba 221.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika, maana alinipeleka mpaka kwake.
Asante, nashukuru kwa taarifa.
Sawa baba, ubaki salama.
Haya, karibu sana.
Na
Yenado mpenzi wangu. Kwa hiyo ndio umekasirika hivyo? Emkuwa mwelewa basi. Hivi ni vitu vidogo tu visikufanyie ukaona hasira mpenzi wangu.
Lakini Mai, wewe ulisema huyu binti anakuja hapa anakaa kwa wiki 2 tu. Alafu baadaye utampa nauli aondoke mkoani. Mbona mpaka sasa hivi yupo? Ni muda mrefu sasa umepita.
Mpenzi wangu, unajua kabisa kipato changu mimi ni cha kudunduliza. Najaribu kupambana ili mambo haya niweke sawa. Sio kama nafanya hivi mimi napenda. Na nikuahidi kitu kimoja. Hii wiki iache ipite. Wiki inayokuja nitafanya nitakavyofanya. Nimpatie nauli huyu binti hawezi kwenda. Alafu sio vizuri kuyazungumza mambo mara kwa mara kwa sababu anaweza akasikia, atajisikia vibaya mpenzi wangu.
Sawa baby, lakini sio kwamba mimi naongea hivi eti nina roho mbaya. Kumbuka anatubana. Wewe mwenyewe nafikiri unaelewa hilo. Mimi kuna vitu nimemiss kwako.
Naelewa sana, nakuelewa mpenzi wangu, lakini hata mimi pia najitahidi ili mambo haya tuyamalize. Nielewe basi.
Sijitahidi basi umpe nauli aondoke.
Usijali mpenzi wangu. Wiki ikisha kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Yenado. Inaonyesha ukai mbali na maneno haya.
Wewe inakuhusu nini?
Okay, ex, samahani ninauliza. Nasikia mitaa hii kuna baa mpya. Iko maeneo gani?
Nisikilize nikwambie Kaniki. Mimi sio mlevi mwenzio. Alafu kingine, sijisikii vizuri kusimama barabarani na mtu aliyokosa balance ya miguu.
Ah, okay. Ngoja nisimame sasa. Hapo vipi?
Baba.
Babako? Tulieni hivyo hivyo. Je, huyu ndo binti yangu. Na huyu kijana ndo amempa ujauzito na kumtorosha nyumbani.
Hapana mzee.
Naomba ufungishe ndoa.
Hapana baba, sio hivyo.
Basi inshallah, inshallah. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Tulia. Tulia hapo hapo. Sasa.
Sikiliza kidogo. Kaa chini hapo. Tulia hapo.
Mpuuzi mkubwa.
Salama salama. Sijui wewe uko.
Huyu binti yako nani?
Lilian Mzawa.
Lilian Mzawa. Sawa. Kijana
Hapana mzee, mimi sihusiki.
Kuanzia sasa hivi huyu ndo mkeo.
Pande. Lili. Kwa hiyo nyie ni mke na mume, si ndio? Kwa hiyo nataka kuniambia huruma yangu imeniponza kukuruhusu kumleta huyu dada hapa nyumbani, si ndio? Eh? Mimi na wewe tumekaa muda gani Pande? Hujawahi hata kuniambia swala la kuoana mimi na wewe hata siku moja.
Nisikilize Jenado.
Unataka kuniambia nini Pande wakati kitu nakiona kwa macho yangu na mashawa yametoka hapa tayari washawaozesha?
Jenado, nipe nafasi nikueleze nini kime.
Nikupe nafasi gani we mwanaume? Unataka unielekeze nini wewe? Malaya mkubwa wewe. Yaani sehemu zote za kumpeleka umekosa, umeona mlete nyumbani kwangu.
Hapana Jinado, nisikilize.
Hapana nini?
Nisikilize wewe kilichotokea.
Nikusikilize nini? Kwanza wewe ni malaya mkubwa wewe.
Wewe Jenado, umefanya nini? Eh? Lili. Nyosha mguu. Nyosha kwanza, nyosha miguu. Haya. Ise. Lili, jitahidi ngoja ngoja. Vizuri. Wewe Jenado. Jenado, unafanya nini? Unaenda wapi sasa?
Sana mwanamke wako, si umemuoa wewe?
Tulia kwanza ujue nini kinachoendelea kwanza Jenado. Jenado. Wewe Jenado. Ah. Sikiliza sasa. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, nataka nikupeleke hospitali sawa? Tulia, tulia. Shemeji. Pole sana.
Pole ya nini tena shemeji?
Kutokana na ripoti ya dokta, mimba yako imeharibika.
Mungu wangu.
Na hapo ulipo sio mjamzito tena.
Na mkosi gani mimi?
Hapana shemeji. Hii ni kawaida tu. Wakati mwingine Mungu hufanya hivi kwa ajili ya kuepusha na mambo mengine tofauti. Wala usione vibaya.
Naona kama vile dunia yote imenielemea mimi.
Hapana shemeji, usifikie huko.
Na vipi kuhusu Njimba? Umemwambia juu ya hili swala?
Nimejaribu kumpigia lakini sikumpata. Lakini pia toka aondoke hapa sina mawasiliano naye yoyote.
Shemeji, na vipi ndoa tuliozeshwa kilazima itakuwaje?
Mimi nafikiri ni vizuri tungeenda kwa baba. Tukimuelewesha kwamba mimi sihusiki na chochote, anaweza akatuelewa.
Hapana shemeji, babangu mimi namjua ni mkali mno. Baba akisimamia msimamo wake ndio ule ule, hataki kumsikiza mtu yoyote.
Sasa wewe ulikuwa na wazo gani?
Mimi nilikuwa na wazo twende kwa shangazi atusaidie aongee na baba ili mimi niweze kurudi nyumbani.
Yeah, hata hilo pia ni wazo zuri. Usijali shemeji. Tuko pamoja katika hili.
Asante.
Odi. Odi. Kamwene. Kamwene. Uko wapi Shoga yangu. Ah, manake mimi niko hapa mlangoni kwako napiga hodi naona kimya. Kigoma? Ah. Sawa, kwa hiyo narudi lini? Basi sawa, nitakupigia baadaye.
Shangazi, mimi nimekuja. Kwanza naomba unisamehe sana. Kwa kipindi chote hicho kirefu kweli nilikuwa mjamzito na nilitoroka nyumbani. Lakini mhusika wa ujauzito alinitelekeza kwa rafiki yake. Siku zilizidi kwenda, mimi nikiwa nakaa kwa rafiki yake. Siku moja baba ghafla akagundua mimi naishi wapi. Akaja na mashehe na kuniozesha ndoa ya mkeka. Na mtu ambaye aliniozesha sio mhusika, ni rafiki yake. Kwa hiyo mimi siwezi kuendelea kuishi kwa rafiki yake. Shangazi, naomba ukaniombee msamaha kwa baba ili niweze kurudi nyumbani. Na kama itashindikana, mimi nilikuwa naomba niishi hapa.
Mimi nimekuelewa, lakini sidhani kama itawezekana.
Shangazi, naomba unisaidie.
Haiwezekani. Nenda kwa baba yako. Sidhani kama ukirudi mara ya pili kule atakukatalia. Hapa siwezi kukuweka wala kunyanyua ungu wangu kwenda kwa baba yako, siwezi kwenda.
Vipi mke wangu, unaendeleaje na hali yako?
Bado najisikia vibaya. Pole na kazi.
Shapoa mke wangu, ila pole na wewe. Utarudi katika hali yako ya kawaida.
Natumai tu hivyo.
Itakuwa hii hali ya hewa ndio imekuchanganya, maana hali ya hewa ya Kigoma na Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini mke wangu, nilikuwa na wazo kidogo, kama hii hali itazidi kuendelea hivi hivi, kwa nini mimi nisikufanyia mpango ili niweze kukatia tiketi kurudi Dar es Salaam?
Sawa mume wangu, lakini nawezaje kuishi bila wewe?
Najua huwezi kuishi mbali na mimi, lakini huku tupo ugenini, mke wangu, uangalizi ni mdogo sana, maana muda mwingi sana mimi nipo busy na kazi. Naamini kabisa kule nyumbani Dar es Salaam kuna watu wataweza kukuangalia kwa zaidi. Ni heri ungerudi huko, na mimi huko nikibangaiza bangaiza nikutumie pesa kwa matumizi au kwa matibabu, kuliko wote tuendelee kukaa huko.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, haina shida.
Nashukuru kwa kunielewa mke wangu.